Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba ombi la kwanza, ni ombi la shukrani, inapatikana katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2, inasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakushukuru sana kwa kusema nasi katika kipindi hiki cha maombi ya mwaka huu 2022 na kuondoa kila hali mbaya tulizokuwa tunazipitia kiuchumi, kiafya, kiroho na kimafanikio, na kumpandisha kila mmoja kwa kiwango cha juu katika kipindi hiki cha maombi mwaka huu 2022, na kwa kufanya hivyo umpeleke kila mmoja kuingia katika kiwango cha udhihirisho wako. Hivyo tunazidi kushukuru katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mizuri, twende mbele za Bwana wa majeshi tukapaze sauti, mwambie Mungu asante, tunakushukuru Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante jioni ya leo, mfalme wa wafalme, asante kwa ajili ya kipindi hiki, asante kwa ajili ya maombi ya mwaka 2022. Mwambie Baba tunakushukuru na kuinua. Mwambie mfalme tunasema asante. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hiki kipindi. Mwambie Mungu asante hata kwa wiki tatu ambazo umekuwa ukifunga na kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu ninakushukuru. Mwambie Bwana mabwana tunashukuru. Mwambie mfalme tunasema asante. Mwambie Mungu wetu tunakushukuru. Mwambie Baba asante kwa kuondoa kila hali mbaya tulizokuwa tunapitia kiuchumi. Mwambie Baba ninakupazia sauti rabaka yenderebosika rabashande. Mwambie mfalme asante, mwambie Mungu asante katika kila hali ambayo umepitia. Mwambie Baba tunakushukuru, wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu unayetenda mambo makuu. Mwambie Bwana asante, mwambie Mungu wetu tunakushukuru. Jehova Nisi asante kwa ajili ya kutuokoa. Mwambie Baba asante kwa kila hali ambayo umepita. Oh, ribaka ya rabaseka. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye mamlaka. Rakayanda karaboshika rabaseka rabosika. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Mungu asante, mwambie Baba asante kwa kuondoa kila hali yoyote, hali ya kiuchumi, hali ya kiroho. Mwambie Adonai Mungu wa majeshi, oh rabaka yanda rabosika, wewe ni Mungu peke yake, wewe ni Baba mwenye nguvu, wewe ni Mungu utendaye mambo ya ajabu. Mwambie Jehova ninakushukuru, mwambie Bwana asante, mwambie Baba yetu asante, mwambie Mungu wako asante, mwambie Bwana ninakushukuru, asante kwa kuondoa hali zote mbaya. Mwambie Mungu ninakupazia sauti, mwambie Baba tunakushukuru, asante kwa mafanikio, asante kwa kunipandisha. Imani ni kuwa na hakika. Mwambie Mungu ninakushukuru, asante kwa kunipandisha kimafanikio, asante kwa kuninua. Mwambie Baba tunakushukuru, asante kwa ajili ya maombi yote haya mwaka 2022. Mwambie Baba tunakutukuza na kuinua. Mungu wetu tunakubariki. Pokea shukrani Mungu mwenye nguvu, ni katika jina la Yesu.
Maombi ya pili, Samueli wa pili sura ile 20:15 inasema, na hao wakaja wakamsuru katika Abeli na Bethmaaka, wakafanya chuguu mbele ya mji, nalo likasimama kuelekea ngome, na watu wote waliokuwa pamoja na Yoabu wakavunjavunja ukuta wapate kubomoa. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu 2022, na kwa wingi wa uwezo wako wote, shuka juu ya kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa hili, pia na kila mmoja atakayekanyaga mahali hapa mwaka huu 2022, shuka kabisa na kuondoa kila aina ya chuguu lolote la kimila, uganga, uchawi na kuzimu linalosababisha kuzuiliwa katika maisha, ndoa, biashara, familia, kazi ya kila mmoja, elimu na mafanikio ya kila mmoja mwaka huu 2022. Vunja kabisa na kusababisha kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako, mwambie Baba ndani ya mwaka 2022, mwambie Bwana shuka, shuka kwa mamlaka, shuka juu ya kila mmoja, shuka ndani ya kanisa, ndani ya maisha ya kila mmoja, yeyote atakayekanyaga, mwambie Baba shuka, shuka kwa uwezo wako, shuka na kuondoa kila machungu yote. Mwambie Baba ondoa machungu yote, machungu yote ya kimila ndani ya maisha ya kila mmoja. Mwambie Baba ondoa, ondoa machungu yote, machungu ya kiganga, machungu ya wachawi, machungu ya kuzimu. Mwambie Baba ondoa machungu yote, ondoa kwa mamlaka ndani ya maisha ya kila mmoja, ondoa La Yesu tumeomba na kushukuru. Tunaenda kuomba ombi la tatu, Luka 19:43 inasema, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba mwaka 2022 kwa wingi wa uwezo wako, vunja na kubomoa kila aina ya boma lililojengwa na adui aina yoyote. Bomoa kabisa mwaka 2022, shusha kabisa iwe kwenye mafanikio yao, kipato, cheo. Bomoa kabisa na kuvunja vunja mwaka 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilia kiungo katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba ndani ya mwaka 2022, mwambie Bwana kwa wingi wa uwezo wako, vunja na kubomoa kila maboma yote. Mwambie Baba kila boma la aina yote lililojengwa Jehova 2022 ndani ya maisha yangu, mwambie Baba bomoa, bomoa kwa mamlaka, bomoa kwa uweza. Mwambie Baba vunja, vunja, vunja maboma yote, vunja kwa mamlaka, yaliyojengwa na maadui, yaliyojengwa na wachawi, yaliyojengwa na kuzimu. Mwambie Baba vunja, vunja na kubomoa, vunja kwa mamlaka maboma ya kila namna. Mwambie Baba yavunjike, vunja, vunja maboma yote, vunja kwa uweza. Neno lako ni nyundo Baba, maboma yote yaliyojengwa Baba na maadui ndani ya maisha yetu, Baba yaliyojengwa Baba na wachawi ndani ya kila mmoja, bomoa maboma yote yaliyojengwa na komila, yaliyojengwa na maadui, maadui wa kila namna. Mwambie Baba bomoa, bomoa maboma yote, bomoa kwa uweza, bomoa kwa jina la Yesu ndani ya mwaka 2022. Mwambie Baba maboma yote bomoa kwa mamlaka, bomoa kwa uwezo wako, shusha na kuyabomoa, shusha kwa mamlaka. Mwambie Baba shusha maboma yote ndani ya mafanikio, ndani ya kazi, ndani ya cheo, ndani ya vipato, ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba yashushe, shusha maboma yote, shusha kwa mamlaka 2022, maboma ya kila namna Baba ukayashushe, shusha kwa uwezo wako, vunja vunja kwa mamlaka, vunja vunja na kuyashusha, vunja vunja kwa uweza, iwe kwenye biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kipato, ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba achilia mgeni, achilia kiungo, achilia ndani ya kila mmoja, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Tunaenda kuomba ombi la nne, Mwanzo 42:38 inasema, akasema mwanangu atashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa naye amesalia peke yake. Mabaya akimpata katika njia mtakayoiendea, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi mwaka huu 2022, na kwa wingi wa nguvu zako na kwa uwezo wako, kwa damu ya Yesu ondoa na kuharibu kila laana za aina yoyote zilizoachiliwa juu yetu mwaka huu 2022, na kwa damu ya Yesu futa kabisa na kila alama na laana yoyote iliyoandikwa kwa kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako ili kwa mwenye wingi wa nguvu za miachilia kiungo katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Baba ndani ya mwaka 2022 kwa nguvu ya uwezo wako Bwana, kwa nguvu ya damu ya Yesu, mwambie Baba ondoa, ondoa laana zote, ondoa kwa mamlaka. Mwambie Baba kila laana yote iliyotamkwa na watu, iliyotamkwa na wachawi, iliyotamkwa na waganga na wakuu wa mila, Baba ondoa, ondoa laana zote, ondoa ndani ya kanisa, ondoa ndani ya kila mmoja, ondoa kwa damu ya Yesu. Mwambie Baba kwa damu ya Yesu, laana za kila namna Baba ukaondoe, ondoa kwa uwezo wako ndani ya kanisa lako, ndani ya kila mmoja. Mwambie Baba kwa damu ya Yesu, anza kufuta alama zote zinazoleta laana. Mwambie Baba futa, futa alama zote zinazoleta laana ndani ya maisha yetu. Baba kwa damu ya Yesu, futa alama zote ndani ya kila mmoja, wote wajapatanisha, futa kabisa kwa uweza, futa kwa mamlaka kila laana iliyoandikwa inasababisha hali zote, futa kwa mamlaka, futa alama zote, futa kwa damu ya Yesu. Mwambie Baba achilia mgeni, achilia kiungo, achilia ndani ya kila mmoja, achilia ndani ya kanisa, ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Tunaenda kuomba ombi la tano, natoka katika Mhubiri sura ile ya pili mstari wa 22 na 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Kwa kuwa siku zake zote ni masikitiko na kazi yake ni huzuni. Naam, hata usiku moyoni mwake hamna raha. Hayo nayo ni ubatili. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakuomba na kusihi kwa mwaka huu 2022 na kwa uwezo wako wote, ng'oa na kuziondoa kila aina ya vikwazo vyote na vizuizi vyote vya aina yoyote kiroho, vya kiroho vilivyo kinyume na kanisa lako hili, pia kinyume na kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako hili, vinavyozuia au kushikilia Inatuzuia kusonga mbele mwaka huu 2022, ng'oa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo, twende mbele za Mungu, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, Baba ondoa vizuizi vyote, Baba ng'oa na kuviondoa kila aina ya vikwazo. Mwambie Mungu ondoe vikwazo vya kila namna, ondoa ndani ya maisha kila mmoja, ondoa ndani ya kanisa. Mwambie Baba ondoe vikwazo vya kila namna, ondoa kwenye kazi ya kila mmoja, ondoa ndani ya biashara kila moja. Mwambie Mungu ondoe vikwazo vya kila namna kwenye maisha ya kila mmoja, ndani ya familia yako, ndani ya kazi yako, ndani ya biashara kila moja. Mwambie Baba ondoa vikwazo, ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu kila vizuizi vya kila aina. Baba ondoa ndani ya kila moja, ondoa ndani ya kanisa. Mwambie Mungu ondoe vizuizi vya kiroho, vikwazo vya kiroho ndani ya kazi yako, ndani ya biashara yako. Mwambie Baba ondoa, ondoa kwa jina la Yesu vikwazo vya kila namna kwenye ndoa ya kila moja, kwenye familia ya kila moja. Baba ondoa hivyo vikwazo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondoa kila kizuizi, kizuizi kwenye biashara, kizuizi kwenye kazi. Mwambie Mungu ondoa kwa jina la Yesu. Mwambie Baba ondoa kila na kizuizi, ondoa ndani ya kila moja, kwa kila aliyepatashwa na kanisa. Baba ondoa hivyo vizuizi, ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kila kizuizi kinachozuia kusonga mbele, kinachoshikilia kusonga mbele. Mwambie Baba ondoa mwaka 2022. Mwambie Baba ondoa hivyo vikwazo, ondoa hivyo vizuizi vinavyokuzuia kuinuliwa, vinavyozuia baraka, vinavyozuia kustawi. Baba ondoa ndani ya kila moja, ndani ya maisha ya kila moja, ndani ya familia ya kila moja. Mwambie Baba ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoa kila vizuizi vinavyozuia kuinuliwa, vinavyozuia kusonga mbele, vinavyozuia kanisa kusonga mbele. Mwambie Baba viondolewe mwaka 2022. Ondoa kwa uwezo wako. Mwambie Mungu sababisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu ndani ya kila moja, ndani ya maisha ya kila moja, kwenye kazi ya kila moja, kwenye biashara ya kila moja. Mwambie Mungu achilie miachilio, niachilie baraka, niachilie kuinuliwa, niachilie kufanikiwa. Baba ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Tunaenda kuomba tena ombi la sita, natoka katika Kumbukumbu ya Torati sura ya 26 mstari wa 6 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utiisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, mtoe kila mmoja na kumweka huru katika kila aina yoyote ya utumwa wa kuzimu, kishetani, umaskini, magonjwa, mateso, utasa, kuharibu mimba, madeni, uchawi. Mtoe kabisa kila mmoja mwaka huu 2022 na kumsababishia kila mmoja katika kanisa hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, Baba mtoe kila mmoja, mwambie Mungu nitoe na kuniweka huru kwa uweza wako Jehova, katika jina la Yesu. Baba mtoe kila mmoja na kumweka huru katika kila sehemu yoyote. Mwambie Mungu akutoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nitoe kwenye utumwa wa kila namna. Mwambie Mungu akutoe kwenye kila utumwa, utumwa wa kuzimu, utumwa wa kishetani. Mwambie Mungu nitoe, Baba nitoe kwenye utumwa, utumwa wa umaskini, utumwa wa magonjwa, utumwa wa mateso. Mwambie Mungu nitoe, Baba mtoe kila mmoja, toa kanisa lako Jehova, toa watoto wangu Mungu, toa familia kila Tena Kumbukumbu ya Torati 21 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako, akawakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima, kisha aingie kwake, uwe mumewe naye awe mkeo. Haleluya. Tunaenda kuomba kwa kusema, Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka huu 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, mvue kila mmoja na kuliondoa kila aina ya mavazi yoyote ya umateka, magonjwa, umaskini. Ondoa kabisa yote yanayomsababishia kuandamwa na kila mateso mwaka huu 2022. Ondoa kabisa na kusababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kwa mwenye wingi wa nguvu ameachiliwa kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu, paza sauti yako, mwambie Baba, kwa wingi wa uweza wako mwaka huu 2022, Mungu mvue kila mmoja Jehova. Mwambie Mungu, nivue kila vazi la kila namna. Mwambie Baba, kuvue vazi la namna yote, vazi lilovalishwa na mashetani, vazi lilovalishwa na mizimu. Mwambie Baba, nivue Baba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, mvue kila mmoja, kila vazi la magonjwa, kila vazi la umaskini. Mwambie Baba, nivue, Baba nivue kwa jina la Yesu. Baba, vua watoto wako Mungu, kila vazi la mateso, kila vazi la magonjwa, kila vazi la umateka. Mwambie Mungu nivue, Baba nivue kwa jina la Yesu. Baba, jioni ya leo Mungu, niko mbele zako Jehova, ninakuomba Mungu kwa uweza wako Baba, nivue hilo vazi. Baba, mvue kila mmoja. Baba, vua watoto wako ndani ya kanisa lako Mungu, na kila lenye patashana kanisa Baba, mvue hilo vazi kwa nguvu na uweza wako Baba, vua hilo vazi la magonjwa Baba, mvue vazi la umaskini Baba, mvue kwa jina la Yesu vazi la utasa kwenye maisha ya kila mmoja Baba, vua kwa jina la Yesu vazi la kuharibikiwa. Mwambie Mungu nivue kwa mamlaka ya jina la Yesu mwaka 2022. Mwambie Mungu akuvue hilo vazi Baba, vua kwa jina la Yesu Baba, vua kwa uwezo wako kwa mamlaka ya jina la Yesu vazi la hasara kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, mwambie Mungu akuvue Baba, vua kwa jina la Yesu, vua kwa mamlaka ya jina la Yesu, vua kwa uwezo wako, ondoa kabisa kwa uwezo wako Mungu mwaka 2022, ondoa kabisa ya mavazi, ondoa kwa mamlaka kila mavazi yanasababisha kuandamwa na mateso, kuandamwa na huzuni. Mwambie Mungu ondoe mwaka 2022, ondoa kwa jina la Yesu, ondoa kwa kila moja, ondoa ndani ya kanisa, achilia wingu, ameachilia kiungu katika jina la Yesu.
Mungu mwombaji, pokea neema ya udhihirisho wa kila ulichoomba katika jina la Yesu. Tunaenda ombi la 8, Ufunuo 12 mstari wa 4, anasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Haleluya. Kwa tena kumwambia Baba, katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uwezo wako, achilia moto wenye nguvu na uweza juu ya kila roho ya joka iliyosimama mbele ili kumeza kila baraka, mafanikio yote ya aina yoyote yanayoanza kuchipua kwa kila mmoja mwaka wa 2022. Teketeza na kusababisha kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tunazidi kusina kuomba kwa mwaka wa 2022. Baba, kwa wingi wa uweza wako wote, ambie Baba, achilia moto wa nguvu, ambie Baba, achilia moto wa nguvu wa maangamizo hapa juu ya kila roho ya joka iliyosimama mbele ya kila aina ya mwanzo wa baraka, mwanzo wa mafanikio, mwanzo wa kuinuliwa, mwanzo wa kibali, matokeo ya kila mmoja. Ambie Baba, reko saga debole mosika deba, ambie Baba, teketeza reka saga daba remo soga daba laba, achilia moto wa kuongoza. Ambie Baba, teketeza kabisa hapa kila joka la aina yote. Ambie Baba, roho ya joka hapa juu ya vyanzo vya biashara, hapa juu ya vyanzo vya mafanikio, hapa juu ya kazi, hapa juu ya kuinuliwa kwa kila mmoja, hapa juu ya kufanikiwa kila mmoja. Ambie Baba, teketeza. Leko saga daba rebo siga deba roma sika daba rema. Ambie Baba, achilia moto, moto kuteketeza Jehova. Areka Soka daba remo soka daba areka shiga deba raba, mbele ya kila matokeo ya kila mmoja, matokeo ya kifedha, matokeo ya mafanikio, matokeo ya kuinuliwa. Ambie Baba achilia moto hapa mbele kosaga daba reba. Ambie Baba unguza sasa, unguza roho ya kila joka, unguza roho ya kila joka, unguza roho ya kila joka. Areka bashaga daba roma. Ambie Baba achilia moto, ambie Jehova achilia moto, ambie Adonai achilia moto, ambie Rigibo achilia moto, ambie Jehova Shama achilia moto. Areka shaga dabale marekosiga deba. Achilia moto katika jina la Yesu. Joka la mizimu, joka la kuzimu, joka la kichawi, joka la kiganga, joka la kila namna. Ambie Baba unguza kwa moto. Areka shaga dabarema, areka basoga dabarema, areka shaga dabaremo shaga dabaraba. Hapa juu ya kanisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa hapa, na kuwafanya hivyo Jehova, anza kuachilia shuhuda za matokeo. Ambie Baba achilia shuhuda hapa, shuhuda za matokeo hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa na wote walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ambie Baba achilia shuhuda za matokeo. Reka shaga daba remo soga daba amerke reba lima soga daba rema ita miachilio kiungo. Ambie Baba achilia miachilio kiungo na migeuko juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen. Pokea udhihirisho wa kila ulichoomba katika jina la Yesu. Ombi la 9, Isaya 28:18 anasema, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Wote nakumwambia Baba, tunakusihi na kuomba kwa mwaka 2022 kwa wingi wa uweza wako wote, ondoa na kuharibu kila aina ya maagano ya kufa mapema kabla ya wakati kupitia madhabahu yoyote na kila aina ya miungu yoyote, na kwa kufanya hivyo sababisha kutoweka kila aina ya mauti iliyokuwa imekusudiwa mwaka 2022 kwa uweza wako ondoa na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu ameachiliwa kiungo katika maisha yake yote katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Jehova Baba, katika jina la Yesu Baba, na usina kuomba kwa mwaka wa 2022, ambia Baba, ondoa na kuharibu hapa maagano yote ya kufa mapema, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa hapa, aliyoko ndani ya nchi na nje ya nchi, ambia Baba, ondoa na kuharibu hapa maagano ya kufa mapema, reka shaga daba remo soga daba, maagano aina yote Jehova, maagano ya wachawi na waganga, maagano ya kuzimu, maagano ya kuwa mila, maagano ya mashetani, maagano ya wachawi, maagano ya kuanga, maagano aina yote, maagano na miungu aina yote, maagano ya madhabahu aina yote, ambie Baba ondoa na kuharibu reko siga daba remo soga daba reba, hapa ondoa kabisa, hapa juu ya kanisa, hapa juu ya watoto wetu, hapa juu ya wote wanaosali hapa, hapa na wote waliojiambatanisha hapa, juu ya wajukuu zetu, hapa juu ya familia zetu, hapa juu ya jamaa zetu, ambie Baba ondoa kabisa, hapa ondoa na kuharibu sasa, reka shanga daba rebo raba, ambie Baba ondoa na kuharibu kabisa maagano ya kufa mapema hapa ndani ya mwaka 2022, hapa ondoa kabisa, hapa juu ya wote wanaosali hapa, wao na familia zao, wao na watoto wao, wao na jamaa zao, ambie Baba ondoa sasa. Ondoa kabisa reko shaga daba remo soga daba arakopa sekete maroma sekeria. Ambie Baba reko saga daba rema, anza kusagasaga mauti zote. Ambie Baba tunasagasaga mauti zote ndani ya mwaka huu. Areka baseke debarima sokata, sagasaga mauti zote, anza kuingiza uzima. Ambie Baba ingiza uzima hapa juu ya wote wanaosali hapa, sababisha miachilio ya kiungo hapa juu ya wote waliojiambatanisha kanisa na wote waliosali mahali hapa na wote waliojiambatanisha kanisa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kausha mauti zote, achilia uzima na amani, achilia amani na mafanikio, achilia afya na ulinzi. Baba, asante katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, sema amen. Matendo ya Mitume 5 mstari wa 6 anasema vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Luka 23:53 anasema akaushusha akauzinga sanda ya kitani akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tunaenda kuambia Baba katika jina la Yesu kwa mwaka wa 2022 na kwa wingi wa uweza wako wote, chana chana kila aina yote ya sanda iliyozingwa au fungwa, kila aina ya hatima, mafanikio, ndoa, maisha, kazi, watoto, uzao, mali na mengine yote kwa kanisa lako hili, pia na kwa kila mmoja aliyejiambatanisha kanisa lako hili, lalua kabisa na kuziharibu kila nguvu za kishetani zilizo ndani ya kila kufungwa kwa sanda na kumsababishia kila mmoja katika kanisa lako hili kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu, hapa tunazidi kusina kuomba hapa kwa mwaka 2022, ambie Baba lalua chana chana hapa sanda zote, hapa sanda zote hapa zilizowekwa kwenye kaburi ambalo halijazikwa mtu bado, ambazo zimewekwa kwenye kaburi ambalo limezikwa mtu tayari, ambie Baba chana chana, reka shaga daba remo soga daba, ambie Baba chana kabisa, ambie Baba lalua kabisa, reka shaga daba remo soga daba, ambie Baba chana chana hapa ndani ya mwaka huu Jehova, ili hatima ziachiliwe, ili kazi ziachiliwe, ili ndoa ziachiliwe, ili uzao uachiliwe, ili hatua ziachiliwe, ili mafanikio yaachiliwe, ili baraka ziachiliwe, ili utajiri uachiliwe, ili ajira ziachiliwe, ili fahamu ziachiliwe, ili fikra ziachiliwe. Ambie Baba lalua kabisa. Leko saga daba lemo soga daba lema, ambie Baba lalua kabisa hapa juu ya wote wanaosali hapa, areka saga daba lemo soga daba lema, anza kuharibu nguvu za aina yote zinazoandamana na hizo sanda. Ambie Baba haribu kabisa hapa nguvu zozote hapa nazoandamana na hizo sanda, areka basoga daba lema, ambie Baba haribu kabisa hapa nguvu za uchawi, nguvu za uganga, nguvu za kijini, nguvu za kuzimu, areka saga daba lema, ambie Baba haribu kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aroka pasaga daba reba rama, ambie Baba haribu kabisa hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuambia Jehova hapa, na kwa kufanya hivyo Bwana, anza kuachilia sasa hapa hatima za wote hapa aliojiambatanisha kanisa, hapa kazi za wote, hapa mafanikio ya wote, hapa aliyoko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ambie Baba geuza historia ya maisha, ambie geuza historia zao, sababisha miachilio Jehova hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Reka shaga daba roma soga daba rima leka shaga daba lebo soka daba laba. Ambie Baba achilia udhihirisho katika jina la Yesu. Anza kuambia Jehova, ambie Baba kupitia maombi haya hapa kuanzia tarehe 3 hapa hadi leo siku hii Bwana, hapa tarehe 24, ambie Baba geuza historia za watu, ambie geuza maisha ya watu wote wanaosali hapa, ambie Baba geuza kabisa hapa kwa kuachilia matokeo, hapa kwa kuachilia udhihirisho, hapa kwa kuachilia matokeo, hapa kwa kuachilia shuhuda. Ambie Baba geuza kabisa. Reka shaga daba lemo soka daba. Ambie Baba geuza historia hapa, historia ya familia zetu, historia za wote waliojiambatanisha hapa, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Ambie Baba geuza historia zao, ambie Jehova geuza historia zao, ambie Bwana majeshi geuza historia zao, ambie Adonai geuza historia zao, ambie Ligimbo geuza historia zao, ambie Jehova Shama geuza historia zao. Reka shaga daba rema, ita miachilio, mwambie Jehova, anza kuambia Jehova, ambie Baba kausha hali zote, kausha alizokuwa anapitia, ambie Baba kausha kabisa hapa juu ya kanisa, kausha kila giza, kausha kila giza, kausha kila hali zote alizokuwa anapitia na kugeuza historia ya kila mmoja na shuhuda za kuwasha masikio, achilia kabisa kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Sema amen kama ulivyoomba. Pokea neema, udhihirisho na matokeo katika jina la Yesu.